Mheshimiwa Abeid Ighondo Ramadhani, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru pamoja na majibu mazuri ya naibu waziri. Naomba niulize maswali mawili madogo ya nyongeza. Mheshimiwa Spika, serikali baada ya kukamilisha miradi ya maji hasa vile visima virefu huanzisha kamati za watumia maji. Lakini kamati hizi, Mheshimiwa Spika, zimekuwa zikishindwa kujiendesha na hivyo kufikia mahali kushindwa kabisa kutoa huduma au kufa. Na ningependa kushauri pengine serikali haioni sasa ni wakati mwafaka wale watumishi wanaotakiwa kuajiriwa na watumia maji na hizi kamati waajiriwe moja kwa moja na wizara badala ya hizi kamati, halafu zile fedha kidogo zinazopatikana zielekezwe kwenye ukarabati na ununuzi wa vifaa. Lakini swali lingine la pili, Mheshimiwa Spika, serikali ilichimba visima virefu katika kijiji cha Misinko na kijiji cha Gairu, kitongoji cha Gairu katika kijiji cha Sagara. Lakini baada ya kukamilisha kuchimba visima vile, maji yale yalionekana yana chumvi nyingi sana na hivyo hayafai kwa matumizi ya binadamu. Serikali iliahidi kuchukua sample ya yale maji na kuyapima ili yaweze kutumiwa na binadamu, jambo ambalo hadi sasa halijafanyika.
Sasa swali mheshimiwa.
Je, serikali haioni sasa ni wakati mwafaka kuhakikisha kuja na mkakati mbadala wa kuwapatia maji safi na salama wananchi wa vijiji vile? Na hapa ningeomba Mheshimiwa Naibu Waziri angeambatana na mimi tuende tukaonje yale maji yalivyo na chumvi na hayafai kabisa kwa matumizi ya binadamu.
Asante sana. Majibu ya maswali hayo mawili, Mhandisi Mary Prisca, tafadhali.
Asante Mheshimiwa Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Maji, naomba kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa Abeid Ramadhani, mbunge wa Singida Kaskazini, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kuhusiana na swala la kamati za watumia maji, hili Mheshimiwa Waziri ameshakuwa akiongea mara nyingi na ameshawaagiza mameneja wote wa maeneo yote ya mamlaka za maji pamoja na RUWASA kuona kwamba wanaajiri vijana wetu wanaotokana na chuo chetu cha maji pale Dar es Salaam, hasa kwenye eneo la uhasibu. Hii ni kwa sababu kumekuwa na ubadhirifu mkubwa sana katika hizi jumuiya, na mfano mzuri uko pale kwenye jimbo lake Pangani, palikuwa hakuna mhasibu, waliweza kukusanya labda 700,000 tu kwa mwezi, lakini baada ya kumwajiri binti ambaye ni mhasibu msomi mwenye profession hiyo, sasa hivi wanaweza kukusanya takribani milioni 4.5. Hivyo tunaendelea kutoa wito katika majimbo yote tuweze kushirikiana kuona kwamba kamati zile tunaruhusu hawa vijana wanaajiriwa. Na kuhusiana na mishahara yao itoke serikalini, kwa sasa hivi inakuwa ni ngumu, lakini kwa sababu wao wenyewe wanakusanya fedha za kutosha, wana uwezo wa kujisimamia na kuweza kulipana hiyo mishahara. Pamoja na hilo, tayari Mheshimiwa Waziri ametupia jicho la ziada kuona nyakati zile za kiangazi namna gani ya kuweza kuzisaidia jumuiya hizi. Lakini katika swala la maji chumvi kupatikana baada ya kisima kuchimbwa, tayari pia wataalamu wetu wameelekezwa kwenda kusimamia na kuona namna bora ya kuona chumvi hii inaweza ikatibika, na endapo itashindikana, basi chanzo mbadala cha maji kitaweza kufikiriwa na kutumika katika utoaji maji kwenye jamii.